Naitwa Zawadi Mdemu, ni afisa ustawi wa jamii kata ya Wazo, pia ndio mratibu na msimamizi wa zoezi zima la sensa kwenye kata ya Wazo.
Zoezi linaendeleaje mpaka tunavyozungumza?
Mpaka sasa kwenye kata yetu zoezi linaendelea vizuri, hakuna changamoto kubwa sana tuliyoipata, zaidi ya mvua tulivyoonyesha ndio kidogo ilisumbua, lakini kila kitu kiko sawa.
Okay. Tumeona mmefika nyumbani kwa Agustino Lyatonga Mrema ambako kuna msiba. Kwenye zoezi lenu hii imewapa changamoto gani? Hasa kwa kuzingatia kuna mkusanyiko wa watu wengi ambao wamelala kuamkia hapa, pengine ambao hamkuutegemea.
Okay. Kwa mujibu wa sensa, kila mtu anatakiwa ahesabiwe pale alipolala. Kwa hiyo hata sisi tumefika hapa, ratiba inasema hivyo. Kuna ndugu wametoka Moshi, wametoka sehemu mbalimbali, wote wamelala hapa. Kwa hiyo alipoamkia usiku wa sensa ndio anapohesabiwa. Kwa hiyo kwetu hii sisi sio changamoto, ni kitu ambacho kipo kabisa kwenye ratiba na tunashukuru Mungu tunaendelea na zoezi, makarani wako vizuri, wanaendelea kuhesabu watu wote walala hapa, na tuhakikisha kila mtu alala hapa lazima ahesabiwe.
Okay, sawa. Na maeneo ambayo watu hamkuwakuta huwa mnafanyaje?
Maeneo ambayo watu hatukuwakuta kwa siku ya leo, kuna fomu tumeziacha kwenye kila kaya, ambapo mtu kama hatujamkuta akirudi jioni akuta ile fomu ataijaza, karani ataipitia. Lakini kuna wale wasiokuwa na makazi maalumu, labda wanalala stendi, wanalala kwenye frame za maduka. Wale tulifanya zoezi jana usiku saa 6:01 ndo tulianza zoezi mpaka saa 11 alfajiri. Tulipitia wote wanaolala mitaani ambao sasa hivi ukienda mchana huwakuti. Kwa hiyo tulifanya nao zoezi jana usiku, tuliwatafuta wote mtaani, tukawahesabu, tukamalizana nao wale wa usiku wasiokuwa na makazi maalumu. Leo tunaendelea kwenye familia ambao wana makazi. Kama hatujamkuta kuna fomu tutaacha ambayo ina details, tutazikuta namba ya simu, kama hatujaelewa tutampigia, ataendelea kutoa taarifa.
Na utagunduaje kama umeacha fomu hizo taarifa anazotoa ni sahihi?
Kwa sababu inatakiwa kila mtu atoe taarifa sahihi. Atakapotoa taarifa za uongo, manake amejidanganya yeye mwenyewe, kwa sababu sisi tunataka taarifa ambazo ni sahihi na ni za kweli. Na ile fomu maswali yanaeleweka kabisa ambayo yabaki kwenye kaya. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu yoyote anaweza kutoa taarifa ambazo ni za uongo. Lazima taarifa nadhani tu zitakuwa za kweli.
Okay.